Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo ningalitamani uweze kuyatambua ni kwamba listi ya nyimbo ambazo Maromboso aka MBOSSO anaenda kuziachia kwenye albamu yake ya DOL, yani Definition of Love, tayari imetangazwa rasmi na wale wote ambao wamekuwa ni watumiaji sana mitandao ya kijamii, nina uhakika kwa asilimia kubwa watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kuzifahamu nyimbo husika. Of course, kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ukienda pale ambayo ina bio ya Definition of Love, lakini pia DP yake ni Definition of Love, MBOSSO ametangaza bwana kwamba anaenda kuachia sasa hivi album yake nzima na listi ya nyimbo za hiyo album tayari ameshazitaja. Leo niko hapa na mrembo wangu kabisa kuhakikisha kwamba tunakuweka karibu na listi nzima, ambapo tutakusomea wimbo mmoja baada ya mwingine ambao utakuwa unasikika kwenye hii album ya MBOSSO. Lakini kwa kukufahamisha tu ni kwamba MBOSSO ameshirikisha wasanii mbalimbali ambao wengine wako nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo kwa wale ambao wanapatikana nje ya mipaka ya Tanzania wamepata nafasi ya kuweza kujumuika naye kwenye hii album. Lakini vile vile ni kwamba MBOSSO amepata uwezo wa kuwashirikisha wasanii ambao wako ndani ya Tanzania pia, ambao nao watakuwa wanasikika kwenye hii album ambayo ameitaja kwamba Anytime T inaenda kujitokeza.
Na MBOSSO vile vile ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz katika nyimbo yake. Ni msanii mkubwa ambaye namuona hapa akiwa amemshirikisha nchini Tanzania.
Yes, na Diamond Platnumz ataweza kusikika kwenye nyimbo zaidi ya moja. Kwanza, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba ameweza kushirikishwa kwenye nyimbo zaidi ya moja, na miongoni mwa nyimbo ambazo amebahatika kuweza kusikilizwa, yani ataweza kusikilizwa ni wimbo ambao ni namba 3 kwenye track list ya MBOSSO. Huu wimbo unaenda kwa jina la Baikoko. Tunajua kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya mafundi ambao wanafanya vizuri kwenye uimbaji wa nyimbo za mahusiano, nyimbo ambazo zinajihusisha zaidi na mahusiano. Na tunapohitaji Baikoko, moja kwa moja unapata picha gani?
Baikoko ni nyimbo ambazo ni nyimbo ambayo inahusika sana sana kwenye masuala ya mahusiano na nyimbo ya kimiondoko ya namna fulani hivi ambao Watanzania sasa hivi naona wameanza kupenda hiyo miondoko, na nyimbo nyingi zimekuwa zikiimbwa kwa design ya Baikoko.
Yeah, nyimbo ambazo zinakuwa ni kwa mfumo wa mahusiano zaidi. Sasa Diamond Platnumz kwenye hii album ya MBOSSO, na tukija kuangalia pia maana halisi ya hii album inahusiana na masuala ya mahusiano. So unaweza kuona kwamba moja kwa moja ni kitu ambacho Someone HAS_BILLION ni moja kati ya vitu ambavyo vitaanza kusikika. Baikoko ikiwa ndo nyimbo ya kwanza ama wimbo wa kwanza ambao utaanza kusikika kupitia kwenye hii album ambayo MBOSSO anaenda kuiachia. Lakini pia kama itoshi ni kwamba MBOSSO hakuweza kumwacha Diamond Platnumz kwenye wimbo huo mmoja tu, aliweza pia kushare na sisi ya kwamba kuna wimbo ambao ni track number 8, ambapo naambiwa kwenye huu wimbo wa track number 8 ndipo ambapo MBOSSO atakuwa anasikika akiwa na Diamond Platnumz. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye huu wimbo ambao atakuwa pia anasikika. Lakini pia straight ni kwamba kwenye hizi nyimbo 12, album itakuwa imebeba nyimbo 12, wimbo wa kwanza, lakini pia kutakuwa na nyimbo ambazo zitasimama kama bonus track. Kwa kwanza ni kwamba wimbo wa kwanza unafahamika kwa jina la Mtaalam. Yes, Mtaalam, hatujajua ni mtaalam wa nini, lakini MBOSSO ametuambia kwamba atakuwepo mtaalam, na huu ni wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza, track number 1 kwenye hii album nzima. Track number 2 itashikwa na MBOSSO mwenyewe, wimbo unaenda kwa jina la Kiss Me ya KISSME, Kiss Me. Na wimbo wa tatu ndio ule ambao amemshirikisha Diamond Platnumz ambao unafahamika kwa jina la Baikoko featuring Diamond Platnumz. Na kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Tulizana ambapo MBOSSO amemshirikisha ama ameshirikisha kundi la Njenje. Tunafahamu hawa ni watu ambao wamekuwa wakipiga live band, lakini pia wamekuwa wakipiga ngoma sana. Kwenye nyimbo kadhaa za Diamond Platnumz alishawahi kusikika akiwa ni sehemu ya watu ambao ama wakiwa ni sehemu ya watu ambao walishawahi kushiriki kwenye baadhi ya nyimbo zake. Na of course ni moja kati ya time ambayo mimi nilishapata nafasi ya kuweza kusikiliza kazi zao. Ni moja kati ya watu ambao ukipata nafasi ya kuweza kushirikiana nao basi unaweza ukaenjoy aina ya mziki ambao amekuwa akiufanya kwa mfumo wa bendi. Ukiachana na swala la Njenje, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kuona MBOSSO amepata nafasi pia kuweza kushirikisha wasanii wengine nje ya mipaka kabisa ya Tanzania. Kwa mfano nikisema nikusomee track list hii na kutazama idadi ya watu ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania ambao pia wameweza kusikika humu, yupo Spice Diana, yupo kwenye nafasi ya 11, wimbo namba 11 ambao unaenda kwa jina la Yes. Lakini pia tumepata nafasi la kuweza kumsikiliza Lia na tutapata nafasi pia kuweza kumsikiliza kwa ukubwa zaidi. Wimbo unaenda kwa jina lingine kabisa ambalo ni la Kimahabati, Your Love, Your Love. Lakini kwenye nafasi ya 5 kuna wimbo unaoenda kwa jina la Yala ya YALAH. Lakini nafasi ya 6, track namba 6 umemshirikisha Mr Flavour, msanii mkubwa sana kutokea nchini Nigeria. Wimbo unaenda kwa jina la Pakua. Sasa sijajua anapakua nini hivyo. Lakini pia kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Sakata. Rayvanny pia amesikika kwenye wimbo mojawapo kwenye hii album. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Karibu, nilikuwa nishakutajia ukiwa una track list number 8 kwenye Definition of Love. Tuna Kadada featuring Darasa ambapo MBOSSO atasikika na Darasa kwenye hii album. Lakini pia Yes featuring Spice Diana nilikuwa nishakutajia na nipo naye nafasi ya 12 ama track number 12 ambapo MBOSSO atakuwa anasikika yeye peke yake. Lakini pia MBOSSO hajaamua kutuacha hivi hivi, ameamua kutupa pia bonus tracks ambapo ameachia nyimbo mbili. Kwa mfano amemshirikisha Baba Levo. Tunatambua kwamba Baba Levo ni sehemu ya wasanii ambao wanajua kufoka sana na anakuambia mseleleko. Unaweza kuona kwamba hii ni moja kati ya nyimbo ambazo zitaleta fujo sana kuliko kawaida. So tutapata nafasi pia kuweza kumsikiliza Baba Levo kwenye hii album akiwa ni sehemu ya watu ambao ameweza kupata nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya bonus track kwenye kile ambacho tutaenda kukipata straight kutoka kwenye album ya Definition of Love. Sasa sijajua wewe utaipokea vipi, lakini mrembo wangu sijajua kwa upande wake yeye, kulingana na hii list ambayo tumeisogeza kwa mwana HAS_BILLION, kwako unahisi MBOSSO hii album itaandika historia gani?
MBOSSO hajawahi kutoa album eh?
Yeah, ni album yake ya kwanza kabisa.
Ni album yake ya kwanza. Kwa hiyo kama ni album yake ya kwanza tutegemee mambo mazuri atakayokuwa ameyafanya ndani yake.
Yeah.
Vile vile kashirikisha wasanii kutoka nje ya Tanzania na ni wasanii na ni mastaa na vile vile ni wasanii wakubwa.
Yeah, na Master. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kitu tofauti na vile ambavyo alivyokuwa anafanya awali.
Bwana, ndo hivyo bwana. La kwenye album of course hatujajua MBOSSO baadaye mambo yatakuwa vipi, lakini vyote amevifanya chini ya usimamizi wa WCB, yani Wasafi WCB Classic Baby kama ambavyo amekuwa akiita. Lakini pia mambo makubwa yanaonekana kama cover ambavyo inajieleza lenyewe. Endelea kwa Samia HAS_BILLION kwa ajili ya mapokezi ya nyimbo 12 track list, lakini pia nyimbo mbili zinazotimiza nyimbo 14 kwenye album ya MBOSSO. Una nini cha kuongea mwana HAS_BILLION? Tuambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.